إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ndiyo kila kitu, na tukikosa taqwa hakika tumekosa jambo muhimu sana. Pengine mambo yetu, au ndivyo hasa ilivyo, mambo yetu yatakuwa hayana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat al-Islam, unwani ya khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: muhbatatu au muhbitatu al-a'mal, vitu ambavyo vinavyoporomosha matendo. Hiyo ni unwani ya kwanza. Au tunaweza khutba hii tukaipa unwani kama ifuatavyo tena: almuflisuna haqqan, waliofilisika hakika. Ndugu zangu katika imani, katika maisha haya ya dunia wanasema hakuna kitu kinachoitwa kufilisika. Unaweza ukafilisika wewe msingi wako wa mapapai au maparachichi au matango, lakini ukainuliwa baada ya muda, pengine na wajomba zako, kaka zako, jamii inayokuzunguka. Lakini aliyofilisika hakika ni yule ambaye atakayefilisika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa almuflisu hakika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nataka tushare pamoja khutba hii kwa sababu ni muhimu sana. Na sisi sote tulipo hapa tupo katika gurudumu au tupo katika tufe la matendo, ili tukwenda kwa Allah subhanahu tuwe tumevuna kile ambacho tulichokihangaikia katika hii dunia. Tusije unahangaika kumbe unahangaika bure, unajitesa kumbe unajitesa bure, unapambana kumbe unapambana bure, hujui. Sasa ni fursa hii adhimu ambayo leo tumeipata kwa pamoja, tuishare kwa pamoja. Nafikiria hatapatikana mtu ambaye atakayeisinzia, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuhusu wote. Ndugu zangu katika imani, fariqun min al-ummal, kuna kundi la watendakazi, la wazna li'amalihim, hakuna uzani mzito wowote wa matendo yao. Fahum muflisun, wao ni hakika ndiyo waliofilisika. Tijaratuhum kasidan, biashara zao zimeingia hasara. Wa bidaatuhum fasidan, na bidhaa zao zimeharibika. Tukisema bidhaa au biashara, na hii tunaoifanya, umetoka mguu mosi mguu pili kuja msikitini, ni biashara unafanya na Allah. Kuna bidhaa unaibeba. Sasa kuna watu bidhaa zao zimeharibika na matendo yao au biashara zao zimeingia hasara. Limadha? Lam yura'u al-usul ash-shar'iyya, hawakuchunga na kuzingatia misingi ya kisheria katika matendo. Wal mabadi'u al-imaniyya, yakakosa misingi ya kiimani. Tendo likikosa misingi ya kisheria na likakosa misingi ya kiimani, habaan manthura, hakuna lolote ambalo wewe au mimi umelifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo machache tu nimeyanukuu, inshallah tuweze kuyabeba kwa pamoja. Sikutaka kuleta mambo mengi, machache tu. Takriban hutuba ya kwanza itakuwa na mambo mawili na hutuba ya pili itakuwa na mambo mawili ya kukamilisha. Manne hayo yatatutosha sisi kwa pamoja na kuondoka katika jumaa hii una jambo la kwenda kulisema. Jambo la kwanza, jambo hilo akilifanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atambue mbele ya Allah hana chochote alichokifanya, atambue hilo. Jambo lenyewe ni ashirkul akbar. Mtu kama atafanya shirki kubwa kisha akafa katika hiyo shirki bila ya kufanya tauba kwa Allah, atambue mtu huyo hana lolote alilolifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Suratul Nur aya 39, Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Ndugu zangu ni katika imani, unapoisikia lugha ya Qur'an unatakiwa uwe makini sana. Allah ni mfasaha asiye na kikomo. Sikiliza Allah alivyofananisha hapa mtu ambaye anayefanya na akahangaika, lakini matendo yake yakakosa misingi ya kisheria, yakakosa misingi ya kiimani, hamna chochote. Sikiliza hawa walladhina kafaru, wale ambao waliomkufuru Allah, a'maluhum kasarabin biqi'a, matendo yao ni kama mangati. Hiki ndo Kiswahili fasaha. Kama ukuelewa mangati, ujilaumu wewe mwenyewe kutofahamu Kiswahili chako. Mangati, kwa kukusaidia, mangati ni yale ambayo anayoyaona mtu ambaye aliyoshikwa na kiu, yuko jangwani katika eneo tambarare, kashikwa na kiu, kwa mbali hivi anaona kuna kitu kama maji vile, yale Kiswahili yanaitwa mangati. Yahsabuhu dham'anu ma'an, anayoyadhania aliyoshikwa na kiu yale ni maji. Sasa na kwenda sasa, mimi haja yangu ya kiu inaenda kumalizwa. Yahsabuhu dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu, mpaka anapopafikia pale ambapo alipopaona kama kuna maji, lam yajidhu shay'an, hakuti kitu. Lam yajidhu shay'an, hakuti kitu. Wa wajada Allaha inda, atamkuta mbele, atamkuta pale Allah yupo pale mbele. Fawaffahu hisabahu, atamkamilishia hisabu yake. Wallahu sari'ul hisabe, na Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Allah ni sari'ul hisab. Ya subhanallah, kafanya, kahangaika, akaona labda ni kujikurubisha kwa Allah, labda atakuwa na kitu, lakini anafika kwa Allah hana lolote alilofanya. Allah anamkamilishia lile alilofanya, na Allah anamfanyia hisabu yake wepesi, anakwenda kule ambapo anapostahiki. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe makini sana katika hii dini. Hii dini sio ya mchezo mchezo kama unavyofikiria wewe. Jambo kama ulijui, nenda kwa wataalamu waulize, hili ni shirki au sio shirki.
Unaweza ukafanya jambo ukajiona mwenyewe labda ndio umekuwa mjanja, kumbe ushadumbukia katika shirki na mbali tayari ushatoka katika Uislamu. Wewe si Muislamu tena, utabaki wewe Muislamu jina, lakini sio Muislamu yule. Muislamu ni vitendo, Muislamu si jina. Hata uwe na jina zuri, kama si vitendo unavyovifanya katika Uislamu huna kitu. Na hata uwe na jina baya ambalo watu wakilisikia pengine wanacheka, lakini ukiwa unatenda Allah kwa Allah, wewe una thamani. Hilo jambo la kwanza ndugu zangu. Kwa hiyo tujiepushe na shirki. Na katika safu ya Uislamu washirikina wapo wengi. Sikwambii shirki ndogo kama hii, nitaingia katika nukta ya pili, shirki hii kubwa, na akiambiwa anajifanya yeye mjanja. Hilo jambo la kwanza tuwe makini nalo Uislamu. Jambo la pili, ashirku al-asghar, shirki ndogo. Shirki hii kubwa inamtoa muhusika katika Uislamu, anakuwa si Muislamu, lakini hii shirki ndogo anabaki katika Uislamu, anakuwa ni Muislamu. Lakini Muislamu aina gani? Sikiliza. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirka al-asghar, hakika jambo ambalo ninaliogopa zaidi kwenu kukuvamba, kuwavamba hilo jambo, pengine kutoelewa au kuelewa, shirki ndogo. Akaisema Mtume, shirki ndogo ni shirki gani? Arriyau, kufanya jambo kuwaonesha kuwa wewe unafanya, kujionesha mbele za watu kama wewe pengine labda mutaabidi sana, kama wewe munfiq sana, kama wewe alim min alulamai sana, unasubiri sifa. Hiyo ndio riaa. Unawaonesha watu kuwa wewe katika hili jambo, unawaonesha katika hili jambo wewe unaliweza, tena unasubiri sifa na suma, umashuhuri pengine. Yaqulu Allahu yawma alqiyama, siku ya Kiyama Allah atasema, idha jaza an-nasa bi'amalihim, pindi Allah atapowalipa watu matendo yao. Allah akilipa siku ya Kiyama kila mtu akampa haki yake, atawaambia wale walikuwa wakijionesha, wakiwaonesha watu matendo yao, Allah atawaambia idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonesha matendo yao duniani, fanzuru, na msubiri au mtazame, hal tajiduna indahum jaza, je, mtapata kwao malipo? Kuna mtu asali mpaka bosi wake amwambia asali, na anamuonesha bosi wake kama anasali, anasali kwa unyenyekevu wa hali ya juu, ili bosi amuone kuwa huyu mashallah. Tambua hauna malipo mbele ya Allah. Siku ya Kiyama utaambiwa nenda kwa bosi wako akakulipe sasa, kama ana malipo ya kukulipa. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokelewa na Imam Ahmad. Ndugu zangu katika imani, fala yanfa'u almurai amalahu, anayejionesha amali yake haitomfaa. Alladhi qama bihi, ambao alioifanya riaa annas, ili kuwaonesha watu. Walihadha, na kwa hili, awalu thalathatin tusaaru bihim an-naru, ni watu wa aina tatu ndio wa mwanzo kuchomwa na moto siku ya Kiyama. Watu wa aina tatu au watu watatu, tusaaru bihim an-naru. Mtu wa kwanza, rajulun ustushhida, ni mtu ambaye aliyopambana katika vita, anapambana, sisi tunamuona anapambana kwa ajili ya Uislamu, istushhida, akafa shahidi. Walakinahu, lakini yeye qatala liyuqala anhu jariun, amepambana ili paambiwe na pasemwe na paandikwe kuwa fulani ni shujaa. Hamna kitu. Ukisubiri kupambana ili paje kuandikwa kwenye magazeti, kwenye majarida, kwenye vitabu kuwa huyu ndio shujaa wetu, usubiri suma hiyo, tambua hauna kitu ulichokifanya katika vita hivyo. Huyo mtu wa aina ya kwanza.
Aina ya pili, taallama alilma wa rajulun taallama alilma, na mtu mashallah ameisoma ilmu akawa mwana wa chuoni kisawasawa, wa allamahu, na ile elimu akaifundisha, wa qaraa alqur'ana, na akaisoma Qur'an. Lakini vyote hivi kajifundisha elimu hiyo, kasoma Qur'ani huko aliposoma, liyuqala anhu alimun, ili pasemwe fulani bwana mwana wa chuoni, fulani bwana bahrun, fulani bwana gogo. Na yeye anapanda kichwa, anasema yes, hapa sasa nimewashika penyewe. Huyo mtu aina ya pili. Kama kuna mtu anaisoma elimu kwa njia hiyo na kwa nia hiyo, basi atambue hana kitu ambacho anachokipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili paseme alimun wa qari'un, huyu ni mwana wa chuoni na msomi. Wathalith, na mtu wa tatu au watu aina ya tatu, rajulun munfiq, mtu mashallah amejitolea kwenye harakati, kila harakati iko mbele. Munfiq, anatoa, lakini kutoa kule sio anatoa kwa ajili ya Allah, walakinahu yunfiqu malahu, lakini anaitoa mali yake, liyuqalu anhu jawadun, papate kusema bwana fulani bwana mkarimu bwana. Naye akisikia habari hizi yes, watu wanasema hivyo kweli. Kwa hiyo atambue mtu huyo hana kitu anachokifanya. Wa kullu wahidin min haula, kila mmoja katika hawa, yu'maru bihi, pataamrishwa, fayushabu ala wajhi, atavutwa kupitia uso wake. Ya subhanallah, atavutwa kupitia uso wake. Thumma yulqa fi nnar, kisha atatupwa motoni. Hana kitu alichokifanya. Shirkul asghar. Hadithi hii rawahu al-Muslim. Ndugu zangu katika imani, hifdhul mar'i niyatahu min shawaibi riya, kuhifadhi mtu nia yake isiwe na vichembechembe varia, ni azizun, ni jambo zito, ni jambo kubwa, ni jambo la kushukuriwa. Aziz, huyo mtu ni mshindi, mtu ambaye amehifadhi nia yake, nia ambayo haina chembe chembe za ria, basi mtu huyo tambua ndio mshindi, huyo ndio aziz, huyo ndio mshindi. Al-Fudail Ibn Ayyad siku moja anasema, ndugu zangu katika imani, nataka tushiriki katika hutuba hii vizuri sana. Al-Fudail Ibn Ayyad anasema, ukhbirtu an Suleiman, siku moja nilipata habari za Suleiman At-Taimi. Kuna mwanachuoni mkubwa anaitwa Suleiman At-Taimi. Annahu qila, siku moja aliambiwa, anta waman mithluka, wewe hivi kuna nani anaofanana na wewe? Yani hili neno kama kwana anamsifu, anasema anta waman mithluka, wewe hivi wewe unafanana na nani? Wewe ni mtu mkubwa. Faqala ma, yule Suleimanu Taimi akamwambia koma, nyamaza, usiseme maneno hayo. La taqulu hadha, usiseme maneno hayo. La adri, sitambui mimi, ma yabdu li min Allah, kitu gani kitadhihiri kwangu kwa Allah, kwa haya matendo ninayofanya, kama kuna jambo litadhihiri kwa Allah sitambui, tuseme hivyo. Wewe unaniona kama mimi labda nimefika kwenye, mimi sina lolote, sina chochote. Kwani sami'tu Allah yaqul, nimemsikia Allah akinena, wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, kuna mambo yatadhihiri siku ya Kiyama, yatawadhihirikia watu siku ya Kiyama, ma lam yakunu yahtasibun, mambo ambayo hawakuwa wanayadhania. Mtu atajiona ametenda, lakini anaambua bwana, angalia amali zako, si lolote chochote, anatupiwa juu ya uso. Ya subhanallah. Sufyanu Thauri rahimahullah katika kutia nguvu aya hii akasema, yaqulu inda hadhihi alaya, Sufyanu Thauri anasema wailun li ahli riya, adhabu kali, ole wao, adhabu kali itawapata watu wenye kuonesha mambo yao, wanayaonesha kuwa wao ni mahodari katika mambo fulani. Adhabu kali kwa aya hii, min hadhihi alaya. Yusuf ibn Asbat Naye akatuongezea jambo akasema, takhlisu niyya min fasadiha ashaddu ala al-amilina min tuli al-ijtihad. Anasema takhlisu niyya, nia kuifanya kuwa ni khalis kwa ajili ya Allah isiokuwa na ria, min fasadiha, mtu akaiogopa isifanyaje, isiharibike nia yake. Ashaddu ala al-amilin, ni jambo zito ala al-amilina min tuli al-ijtihad, kulikoni wale wanaojitahidi umri wao wote wakajitahidi, lakini hawakuzifanyia ikhlasi nia zao. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujiepushe na shirki kubwa. Sio kujiepusha tu, na uulize kwa hii ni kitu gani katika dini, nikifanya hivi vipi? Na tujiepushe na shirki ndogo. Japokuwa shirki ndogo haikutoi katika Uislamu, lakini mbele ya Allah huna lolote utalolifanya likawa na thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujitahidi kufanya, lakini nia zetu ziwe ikhlas. Tumalizie katika hii hutuba ya kwanza maneno ya Abdullah ibn Mubarak, mwanachuoni mkubwa katika ilmu alhadith na fiqh na masomo mengine. Anasema Abdullah ibn Mubarak, rubba amalin saghirin tu'azzimuhu an-niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu an-niyya. Ya subhanallah, maneno yanafaa kuandikwa kwa dhahabu. Anasema rubba amalin saghirin, huenda tendo dogo tu machoni kwa watu likaonekana dogo dhaifu tu. Rubba amalin saghirin, tendo dogo tu likaonekana mbele ya watu halina thamani, lakini kwa sababu nia ilikuwa ni khalis kwa ajili ya Allah, lile ni jambo likawa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kisa kinasemwa sana, kinasema mtu alitoa nguo chakavu na mwingine alitoa slesi kama ya mkate, slesi kama skonzi kipande tu alitoa, alimpa mtu alikuwa na njaa. Lakini siku ya kufa huyu mtu alikuwa analia, na wale watu waliomzunguka pale wanamwangalia, anasema laitaha kanat jadida, laitaha kanat kamilan. Anasema natamani kama kila kitu kingelikuwa kipya. Akasema yule ambaye alitoa mkate, anasema laitaha kanat kamilan, natamani kama kile kitu nilichokitoa kingelikuwa kamili. Slesi, anatamani ungelikuwa mkate mzima. Haya ninayoyaona mbele yangu. Maana mtu akiwa anakufa pale katika sakaratul maut, inakuja screen, shasha, tilfaz, TV inamuonesha matendo yake, kama ya kheri yanasema yanakwenda kumsubiri kaburini, kama ya shari yanakwenda kumsubiri kaburini. Sasa yeye anapiga kelele, laitaha kanat jadida, natamani kama ile nguo ingelikuwa mpya, nimempa nguo iliyochakaa tu, Allah kanilipa haya. Je, kama ingelikuwa mpya? Nimempa slesi tu, leo nayaona haya mazito. Laitaha kanat kamilan, natamani ule mkate ungelikuwa ni mkate kamili. Ya subhanallah. Wa rubba amalin kabirin, na uenda mtu kafanya kazi kubwa, jenga msikiti mkubwa kubwa kweli kweli, kaupamba kila aina mapambo, kaweka mabosati mpaka ukisujudi wala uwisi kama unaumia. Amalun kabirin, lakini tusaghiruhu nia, ikawa kwa Allah si lolote si chochote. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, lazima nia zetu sasa ziwe khalisan lillah, bila ya ria na kusiwe na shirki, sawa sawa shirki kubwa au shirki ndogo. Muislamu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, jambo la tatu ambalo mtu akifanya anakuwa muflis na matendo yake poromo, hana kitu alichofanya kwa Allah. Ya subhanallah, madhalimul al-ibad, madhalimul ibad, kuwadhulumu waja.
Dhulma, utasimama na yule ulimdhulumu mbele ya Allah subhanahu, atakufilisi matendo yako. Na siku hiyo hata ukitaka labda umlipe darahim wala dananir wala shilinat, si dolar, haina kazi, wala euro wala haina thamani. Mtu anataka matendo yako na yeye ayapate ya kufilisi, anakushtaki, ya Rabbi, amenidhulumu huyu, amenidhulumu huyu, wallahi kuna mtu amenidhulumu mimi. Nikikumbuka katika dhulma namuonea huruma sana. Ni mjanja, lakini kila nikikumbuka dhulma namuonea huruma yule kijana. Na siku moja inshallah, kwa sababu napanda mimbar, siku moja nitamsarihi wazi kabisa. Kama kuna mtu jamaa yake aende haraka akamwambie yule bwana. Na mimi wallahi nimesema kwa sababu amefanya kusudi dhulma, si kama amefilisika. Sio kama mtu amefilisika labda amepatwa na mtihani. Ni mtu amefanya dhulma kusudi kabisa, kunidhulumu kusudi. Ya subhanallah, mimi namuhurumia sana. Adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni viza, hautoona mbele siku ya kiyama wewe dhalim. Mtume siku moja aliwauliza masahaba, ataduruna manil muflis, mwamtambua mtu aliyofilisika hakikatan? Masahaba wakajibu kama vile ambavyo hata mimi ningeliulizwa na wewe ungeliulizwa ungejibu hivyo hivyo. Akasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana fedha na hana starehe, huyo ndo kafilisika. Lakini mtume hakumtaka huyu. Mtume akasema innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika hakika katika ummati wangu, man yati yauma alqiyamati, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, anakuja na thawabu za sala na zaka na funga. Lakini wayati waqad shatama hadha, anakuja mtu huyo amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemsingizia huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu. Ya subhanallah, wanyama wanaopigana hawa wanyama siku ya kiyama, kila mmoja atamwambia, kila mmoja aliyopigwa ataambiwa na Allah amrudishie mwenziwe. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, tumeona alikusokora kule, basi wewe msokore naye msokore, ndo malipo yao, naye atamtia kichwa pale mwenziwe, mambo atakusha pale. Alafu atambua kunu turaban, kuweni mchanga. Ndipo kafiri hapa atapoona hali hii atasema ya laitani kuntu turaba, natamani ningelikuwa mchanga. Ya subhana, hawa watambua kuwa mchanga. Sasa wewe uliompiga mtu ukamtoa damu, ukamtoa nundu, ukamtoa ngeu, judgment siku ya kiyama anakuja na shtaki. Mtume anasema fayuta hadha min hasanati, huyu atapewa katika mema yako au mema yake atapewa, yatachukuliwa mema yale, thawabu zile za sala atapewa, kila mtu atapewa haki yake yule aliyomfanyia dhulma. Wa hadha min hasanati, na huyu naye atapewa katika mema yako. Kila mtu atachukuliwa pale. Fa in faniyat hasanatuhu, mema sasa yamekwisha. Muflis, huyu ndo muflis hakiki. Amka Muislamu, umtambue aliyofilisika hakika. Kama umefilisika msingi wa mapapai, utainuliwa tu wewe na ndugu yako, au utakuja kumweleza imamu hapa faragha mwenyewe, utaona atakufanyia namna gani akupe msingi. Fa in faniyat hasanatu, mema yake yakimalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla mengine hajahukumiwa bado, ana mashtaka mengine, lakini mema hana tena, kafilisika, na wale wengine wamekaa wanasubiri. Kinachofuata nini? Ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa sehemu ya makosa yao wale watu, madhambi yao wale watu. Faturihat alayhi, atatupiwa. Ya subhanallah. Thumma turiha fi nar, mwisho atatupwa motoni. Hadha huwa almuflisu haqiqa. Kwa hiyo dhulma tukae nayo mbali, ndugu zangu. Kama ulipanga kumdhulumu aliyekukopesha, unakuja siku ya kukudai umuulize shahidi yako ni nani, basi ujiandae na maneno haya, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kumaliza khutba hii ya pili, yanayoporomosha matendo na waliofilisika hakika ni intihakul maharimi fil khalwa, kuyafanya mambo ambayo Allah aliyoyaharamisha wewe unayafanya siri. Msikitini tunakuona mashallah, safu ya mbele ukosekani wewe, tena unainama na unamsabihi Allah mpaka machozi yanakunini, lakini kiza kikiingia tu unachukua bunduki unaenda kuiba. Kiza kikiingia tu watoto wa watu wanalia. Khalwa. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la a'malanna aqwaman min ummati, hakika watatenda watu katika ummati wangu au qaumu katika watu wangu, yatuna yauma alqiyamati bihasanatin, watafanya na watakuja na mema siku ya Kiyama, amthalu jibali Tihama, mfano wa mlima wa Kilimanjaro. Mtume aliposema katika zama zake Jabalu Tihama ni jabali ambalo liliokuwa katika zama zake, akawafananisha na Jabalu Tihama, mlima ambao upo katika hilo eneo la Tuhama. Sisi hatuko Tuhama hapa, wala Tuhama tupajui. Waliokwenda mamlaka la Arabia Saudia, pengine msikiti mzima atakuwa wawili watatu kwenda kuona hiyo milima ya Tihama ambapo Mtume ndio aliishi huko. Lakini wewe angalia Jabali Kilimanjaro, ndio mfano wake. Yani matendo kayafanya mfano wa mlima wa Kilimanjaro. Ya subhanallah. Tena bidan, hayo matendo safi kabisa mazuri. Fayajaluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Allah anayafanya kama sufi zilizotawanywa. Haba'an manthura, hamna kitu ulichokifanya. Ya subhanallah. Wakati maelezo haya yanaelezwa mbele ya masahaba, as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah wawe radhi hawa bwana. Ndio akatoka Thauban. Thauban ni sahaba mmoja anaitwa Thauban, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, sifuhum lana, tupe sifa ya watu hao. Sifuhum lana, pengine ni sisi hatujijui, tueleze wallahi mtume wazi kabisa tujijue. Sifuhum lana, au akasema lugha nyingine, jallihim lana, tuwekee wazi tuwajue watu hao. Sikiliza, mtume akasema alla nakuna minhum, tunaogopa pengine tusiwe ndio miongoni mwao watu hao. Thauban anasema wa nahnu na'lam, na yuhali sisi tunajua kama sisi kweli tutakuwa hivi. Qala, mtume akasema amma innahum ikhwanukum, msiwe na tabu, hao ni ndugu zenu. Wa min jaldatikum, na katika nyinyi, ni katika sisi humu msikitini. Ndio mtume alichokuwa anakusudia, katika wale walikuwa katika safu ile masahaba kipindi kile, na sisi tunasema leo ni katika sisi tuliokuwa humu msikitini na waliojaa misikiti mingine siku ya Ijumaa kama ya leo. Wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanasali sala za usiku kama mnavyosali. Ikifika naamka usiku kusali. Ya subhanallah. Walakinnahum, lakini wao aqwamun, ni watu, idha khalau, wanapokuwa faragha, khalau faragha, hawaonekani na watu, ndio maana ya faragha. Wa idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, wanapokuwa faragha wanayafanya yale yote ambayo Allah aliyoyaharamisha. Ya subhanallah. Kama upo tambua ni jambo baya unalofanya, kutengenezea hali mbaya ya bidhaa yako na biashara yako unayoifanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mzuri kabisa, huwezi kuamini, mtu analia kabisa, anaswali swala za usiku, anasimama, sio goigoi, ni mtu ambaye anajituma katika ibada. Lakini idha khalau bimaharimillahi intahakuha, anapokuwa faragha tu, ala, hapa sionekani na fulani na fulani, hawanioni wale, basi wewe ndio unachukua mke wa mtu, wewe ndio unachukua binti wa mtu, wewe ndio unachukua, unachukua, unachukua. Kama pale kuna kilaji unapiga pombe, wanakusudia, sio kama hivi kama hivi unafanya. Ya subhanallah, angalia matendo yako yanakuwa hakuna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuwe makini katika matendo yetu. Haya matendo yetu haya ndiyo biashara yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiadharau, na mtu asidharau tendo dogo akaona pengine hili dogo halina kitu, lakini kwa Allah ni kubwa. Na asilione kubwa mtu lakini akalifanya bila ya nia, nia yake ifanyaje, matendo yake yakafanyaje, yakaharibika. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fungua ukurasa mpya, bado hujachelewa. Mazali upo katika qaidul haya, rasu mali ya Allah ipo, pumzi yake ipo. Ndio mwanzo kubadilisha safa. Innamal a'malu bimadha bil khawatim, matendo yanahesabika mwisho. Usikate tamaa, fanya tauba kwa Allah, rejea kwa Allah. Kama ulikuwa katika watu hawa tulioeleza hapo, maelezo haya yote kuanzia hutuba ya kwanza mpaka hutuba ya pili, badilika, fungua ukurasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah milango yake iko wazi, haifungwi. Allah milango yake anaifunga pale ambapo roho ishafika kwenye mitulinga. Malam yugharghir, pale ambapo roho haijafika kwenye mitulinga. Lakini sasa hivi milango ya Allah iko wazi, lakini roho ikishafika hapa, kama ile tauba ya Firaun, hapo anakwambia alana, hivi sasa ulikuwa wapi ndugu yangu? Kwa hiyo tubadilike ndugu zangu katika imani, na Allah atupe taufiki katika mabadiliko yetu ambayo tutakwenda kubadilika. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakumullahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.